Ukiambiwa wewe ni mzinzi, ukiambiwa wewe ni mlevi, ukiambiwa wewe ni muongo, ukiambiwa wewe ni chawa, watu wanachukia. Haleluya! Ukiambiwa wewe jirekebishe mahali pale ambapo pamepungua. Watu wengi wanapoambiwa ukweli hawataki kutii, na watumishi wa Mungu lazima waseme ukweli, iwe ni upande wa serikali, iwe ni upande wa kanisa, iwe ni upande gani. Mtumishi wa Mungu anatakiwa kusema kweli, kwa sababu sio yeye anayesema, bali Mungu aliyemo ndani yake, bali Roho Mtakatifu ambaye anashuhudia juu ya jambo hili na amemwambia mtumishi wake aliseme kama nabii. Haleluya! Tusitoe udhuru katika mambo ambayo tunaagizwa tuyafanye. Wapo watu wengi upande wa utoaji wa sadaka wanatoa udhuru, upande wa kutoa michango ya ujenzi wa kanisa wanatoa udhuru. Wengine yani kazi yao ni kutoa udhuru. Sasa kazi ya Mungu itakwendaje? Wewe ni Mkristo, uko mahali hapa, kazi ya Mungu inasonga mbele kwa sababu yako wewe, sio kwa sababu ya mtu mwingine. Mwisho kabisa anasema kwamba tuwe watiifu, tumheshimu Mungu katika yale yote anayotuagiza. Tusiwe kama Yona aliyeagizwa. Ukisoma Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 17, tunamkuta Yona aliyekuwa anakaidi kazi ya Mungu. Wanafunzi wake Mungu hawakukaidi. Na Yona alipoonyesha kukaidi namna Mungu alivyomtuma, tunaona adhabu aliyoipata. Kwa hiyo baadaye akawa amemezwa na samaki, na alipomezwa na samaki tunaona kwamba amekaa siku 3 akiwa anatubu juu ya kile ambacho alikuwa amemkosea Mungu. Ni vizuri sisi sote, unapogundua kwamba umemkosea Mungu, kaa chini utubu, kwa sababu ndugu zangu, sisi hata kama ni wanakwaya, sisi ni wazee wa kanisa, sisi ni Wakristo tuliookoka, watu hawaangalii maneno tunayoyasema, wanaangalia vitendo. Wanaangalia kuanzia nyumbani mpaka hapo ulipo, unavyokwenda kanisani, namna unavyoishi na familia yako, watu wanaangalia. Kwa hiyo unaweza kumshuhudia mtu, unaweza kumhubiria mtu neno la Mungu au kumfundisha neno la Mungu. Cha kwanza ni matendo yako. Usipokuwa na matendo mazuri, hata kama ungenena kwa lugha, hata kama ungesema maneno ya namna gani, lakini matendo yako hayafai mbele za Bwana. Hata huyu unayemhubiria, wakati fulani tumezuia hata watu kuja kanisani. Wakiangalia Wakristo tunaokuja kila siku kanisani, wanaona kuna mapungufu. Kama ni maovu, tuko pamoja. Kama ni uongo, tuko pamoja. Kama ni uchawi, tuko pamoja. Sijui kama ni uchawa, siku hizi watu wanatumia sana lugha ya uchawa hii, mpaka inapelekea mpaka watu wanauana wao kwa wao. Ni uchawa ambao ni dhambi mbele za Bwana, na watu wameona jambo hili ni jambo la kawaida. Mungu atusaidie sana kuyatii haya yote ambayo Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu analielekeza kanisa. Na jambo jingine ambalo tunatakiwa tuwe na tahadhari nalo na linaweza kuvunja kanisa, kanisa linaweza lisifike mahala popote, ni masuala ya ukabila, ni masuala ya kusemana kikabila. Ukabila, hata Mwalimu Nyerere alikemea sana kwamba nchi hii haiwezi kwenda mahala popote endapo tutakuwa na mambo ya ukabila, mambo ya udini, mambo sijui, yani mambo hayo na ya undugu, hayo yanalivunja kanisa. Shetani amekuwa ni mjanja. Shetani huwa anaangalia mahali palipo dhaifu. Akiona nyinyi mnagombana eti kwa sababu ya ukabila, anaingilia hapo ili awaachanishe. Akiona ninyi mnagombana kwa sababu ya usehemu, anaingia hapo ili awaachanishe. Akiona nyinyi mnagombana kwa sababu ya undugu, anaingilia hapo ili awaachanishe. Tumkatae shetani katika mambo ya ukabila, katika mambo ya usehemu, katika mambo ya undugu, katika mambo ya kifamilia. Tumkatae shetani ili kanisa la Mungu liweze kusonga mbele. Haleluya. Kwa mfano, anapokuwepo Mnyakyusa, watu wa Nyakyusa wanaona wengine ni kama sio watu.
Anapokuwepo Mlungu, anapokuwepo sijui Mmambwe, anamuona Mnyakyusa, sijui Mundali, sijui Mnyamwezi, sio mtu. Achaneni na mambo hayo. Kanisa la Mungu haliwezi kusonga mbele. Maendeleo hayaletwi na ubaguzi. Huo ni ubaguzi ambao hauwezi kutufikisha mahala popote. Mkiwa na umoja, mkiwa na ushirikiano, ndicho Mungu anachokipenda. Na anasema muwe na umoja kama Yesu Kristo alivyo na umoja na Baba wa mbinguni ambaye ni Mungu mwenyewe. Naomba tuwe na ushirikiano. Wachungaji wetu wako hapa, ninaomba mpe ushirikiano mwenyekiti wa wilaya. Mwenyekiti wa wilaya hawezi kufanya chochote bila kuwa na umoja na ushirikiano na